Mpendwa msikilizaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa masomo haya mazuri, masomo kwa ajili ya vijana pamoja na watoto wetu ambao Bwana ametupatia kama mbaraka, tuwatunze katika mafundisho ya maandiko matakatifu. Leo tuko katika siku ya 17 ya Januari 17, na somo la leo lina kichwa kisemacho ugomvi wa mapacha na uzaliwa wa kwanza. Fungu lake kuu, yani fungu la kukariri, litatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 25 na le fungu la 22. Kabla ya kuendelea basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa uhai na uzima uliotupatia. Tufundishe kuthamini mambo yanayokupendeza na sio kupenda mambo ya dunia hii ambayo yanapita. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Mwanzo sura ya 25 fungu la 22, fungu letu kuu la kukalili linasema, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Isaka alimwomba Mungu kwa ajili ya mke wake Rebeka ambaye alikuwa tasa bila mtoto, na Bwana akamwitikia na akachukua mimba. Hata leo mtu yeyote anaweza kufanya sala ya maombezi kwa mwenzi wake au mtu mwingine yeyote. Rebeka alikuwa na watoto mapacha tumboni na wakashindana, akakata tamaa na kusema, ikiwa hivi kuishi kwa faa nini? Alipomuuliza Mungu akaambiwa kuwa mataifa mawili yamo tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Saa ya kuzaa ilipofika, pacha wa kwanza alitoka, naye alikuwa mwekundu, na hivyo akaitwa Esau au Edomu, yaani maana yake nyekundu. Ndugu yake alitoka akimshika Esau kisigino, akaitwa Yakobo. Isaka alikuwa na miaka 60 watoto walipozaliwa. Watoto wakakua. Esau alipenda kuwinda wanyama nyikani, na Yakobo alikuwa mtulivu mwenye kukaa hemani. Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka alimpenda Yakobo. Kupenda mtoto mmoja kuliko mwingine ni jambo baya kwa mzazi, kwani linafanya watoto wengine wafarakane. Inavyoelekea, kulikuwa na majiko mawili hapa, baba akila na Esau na mama akipika na kula na Yakobo. Siku moja Yakobo alipika supu ya dengu. Esau akaja kutoka nyikani akiwa amechoka na akiwa na njaa, akamwomba Yakobo ampatie dengu nyekundu alizokuwa anapika, huku akidai kuwa alikuwa anazimia. Yakobo akamwambia kwa hila kuwa amuuzie haki ya uzaliwa wa kwanza ndipo atampatia dengu. Esau bila kufikiri akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula kisicho na thamani, huku akisema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzaliwa wa kwanza? Basi Yakobo akamwambia Esau aape, naye akamwapia kumpa haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Esau akachukua mkate na dengu akala na kunywa na kisha akaondoka. Hivi ndivyo Esau alivyoidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, akauza utajiri mkubwa kwa bakuli la chakula tu. Jambo hili lilimtokea Hawa pia, aliuza kila kitu kwa ajili ya tunda. Chakula ni kitu cha kuwekea tahadhari, kwani bustani ya Edeni ilitoweka kwa hicho. Hivyo ndivyo siku hizi wengi wanavyofanya, hujiuza au kujidhalilisha kwa mambo madogo yanayopita. Tuchukulie wokovu wetu kwa umakini sana, kwa kicho na kutetemeka, ili tusiuze uzaliwa wetu wa kwanza kama alivyofanya Esau. Yaonekana hata hivyo, Yakobo alikuwa ndugu mjanja anayependa faida ya kupindukia, kwani hatuoni sababu ya kaka kumuuzia pacha mwenzake chakula. Esau alioa wake wawili wa Hiti, mmoja aliitwa Judith na Basemath. Inaonekana wake hawa walikuwa na magomvi na wakaleta huzuni kwa Isaka na Rebeka. Baadaye Esau alioa mke wa tatu, binti wa Ishmaeli baba yake mkubwa. Nafikiri Esau hakuoa watu wa imani, bali wenyeji wa pale alipoishi, na kuoa wake wawili pia ni njia rahisi ya kujiletea magomvi mengi, kwa vile haiendani na mpango wa Mungu. Baba yake Isaka alitoa mfano mzuri wa kuwa na mke mmoja, ila yeye hakuufuata. Kwa nini Isaka alichukua muda kupata watoto, ila Ishmaeli aliendelea kupata watoto? Kwa nini wenye haki wanateseka? Na lazimika kukukatisha tamaa kwa sababu sina jibu. Hata hivyo, ikiwa wewe mtoto wa Mungu una tatizo ambalo wengine hawana, jua tu kwamba wewe si mtoto wa kwanza wa Mungu kuwa katika nafasi hii. Amini usiamini, andiko hili ni la kweli kabisa. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja katika kuwapatia mema wale wampendao, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Warumi sura ya 8 fungu la 28. Ni mbinguni tu ndipo tutakapopata ukweli kamili wa andiko hili. Endelea kumwamini Mungu tu. Uwepo wa Mungu hufanya nyakati za maombi na ibada ya hadhara kuwa jambo la wakfu au takatifu. Uchaji Mungu wa kweli huchochewa na hisia ya ukuu wake usio na kikomo na utambuzi wa uwepo wake. Kwa hisia hii ya yule asiyeonekana, moyo wa kila mtoto unapaswa kuvutiwa sana. Saa na mahali pa maombi na huduma za ibada ya hadhara, mtoto Paswa kufundishwa kuiona kuwa ni takatifu kwa sababu Mungu yuko pale. Na kadri kicho kinavyoonyeshwa katika mtazamo na mwenendo, hisia inayochochea itazidishwa. Maswali ya leo: Esau na Yakobo walitofautianaje? Je, mwanamume angependa mke wake awe na waume wawili? Kwa nini uzaliwa wa kwanza ulikuwa muhimu? Kwa nini Esau hakujali uzaliwa wa kwanza? Je, unatoa ushauri gani kwa wazazi wenye upendeleo kwa watoto? Je, kisa hiki kinatufundisha nini kuhusu kujifunza kupika kwa watoto wa kiume? Je, tukitaka kuoa au kuolewa tutumie njia gani kupata wenzi? Nikushukuru mpendwa msikilizaji wetu ambaye umeendelea kufuatilia visa hivi vya vijana wetu. Mungu aendelee kukubariki sana. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa somo la 18 la Januari 18. Yule ambaye amekuandalia somo hili mwandishi ni Grace Momadi, nami ambaye nimeendelea kukuletea masimulizi haya naitwa Barnabas Samuel. Hadi wakati mwingine tena, Mungu atutunze na kutulinda katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.